Hello, je, unaamini kwenye mapenzi? Eh bwana we. Sasa huyu binti kilichomkuta ni zaidi ya yale aliyoyaamini juu ya mpenzi wake. Ili kuenjoy vizuri, mimi natamani uniazime usikivu wako kwanza, wewe binti ama kijana uliye kwenye mahusiano ama unaitaka kuzama penzini. Karibu tujifunze pamoja. Mzigo unaanza kwa huyu binti hapa anaitwa Pallavi. Siku hiyo alikuwa katika ziara pamoja na wanafunzi wenzie ndani ya uwanja wa ndege. Wakiwa mule, Pallavi aliuliza maswali mengi sana juu ya urubani na alitamani sana kufahamu mambo mengi juu ya elimu ya anga. Baada ya kile alichojifunza akatamani sana kuwa rubani. Pallavi anamfuata baba yake na kumweleza juu ya ndoto zake za kurusha ndege. Hivyo baba wa Pallavi akaonyesha ushirikiano juu ya elimu ya binti yake. Upande wa pili huko, Pallavi ni mnenguaji shuleni na anapendwa sana na watu wengi, kitu ambacho mpenzi wake hakuwa na furaha nacho hata kidogo. Jamaa akiwa nje, Pallavi anakuja kubembeleza penzi, maana hakutamani kumkwaza mwenza wake. Pallavi anaitwa na wenzake, lakini tayari kaacha tabasamu kwa mchumba wake. Baadaye baba akamtoa out binti yake na kumwelezea kwamba ataanza chuo cha urubani, maana chuo cha urubani kimemkubali. Pallavi alifurahi sana na aliona amweleze Govin kila kitu. Govin hakuonekana kufurahia kabisa licha ya kwamba Pallavi alitaka kumpa taarifa njema kwelikweli. Pallavi akamwelezea baba yake juu ya mchumba wake. Hivyo baba hakuwa na hiana, akakutana na mkwewe mtarajiwa na kumkanya asimsaliti binti yake. Nawe makini sana akiwa naye na amwache atimize ndoto zake kama baba, lakini mahusiano ameyakubali. Pallavi akiwa anakula, dada yake anamuelezea juu ya hofu ya baba yake hasa kumhusu Govin. Pallavi anamfuata baba yake na kuongea naye kuhusu Govin, huku akimsifia ni mtu bora sana na walikutana kipindi ambacho wao wako shuleni. Siku inayofuata Govin anamsindikiza Pallavi uwanja wa ndege na Pallavi anaelekea Mumbai huko chuoni. Anafika kule anakutana na mwalimu na anajiunga na mafunzo ili aweze kutimiza ndoto zake. Wakati huo Govin anapiga simu mara kwa mara, hali iliyofanya mpaka Pallavi akakosa usikivu. Kwa sababu hiyo, mwalimu anampa adhabu ya kukaa nje ya darasa kwa muda wa siku 2. Anatoka nje kwa hasira, anampigia simu Govin na kumsema juu ya kile ambacho amekisababisha, sababu kamkosesha masomo yake. Baada ya kukata simu, Govin anatuma picha ya jeraha lake mkononi, hali iliyopelekea Pallavi kurudi haraka sana Delhi na kumwomba msamaha. Siku kadhaa zikapita na Pallavi amemaliza mafunzo yake, hivyo chuo kikampatia leseni ya urubani rasmi. Usiku wanasherehekea na wenzie huku baba akapiga simu, lakini baada ya hapo Govin pia akapiga simu akiomba watoke wote, lakini Pallavi alimwambia Govin kuwa amebanwa sana na hatoweza kutoka. Baada ya pati, Pallavi kaletwa na gari na rafiki zake, nje yupo Govin. Govin hakupenda sana na alikasirika sana, kwani aliamini kuwa Pallavi anamsaliti na kumdanganya kisa tu kashakuwa rubani. Pallavi hakupenda jinsi ambavyo Govin alimchukulia, hivyo alikasirika sana na kuomba waweze kuachana kwa sababu aliona mapenzi yao hayawezi yakafika kokote kule. Lakini unaambiwa bwana, penzi ni penzi tu. Baadaye Pallavi amekaa zake na ndugu yake anapiga simu kwa Govin ili mradi aombe msamaha, lakini mwisho wa siku Govin hapokei na wala hapatikani. Asubuhi Pallavi kaomba kuonana na Govin na akamrudishia pete yake ya uchumba kisha kuondoka zake. Kabla hata hajafika mbali, Govin akammwagia Pallavi tindikali usoni, hali iliyopelekea Pallavi kuanguka na maumivu makali sana. Sini inayofuata tunamuona Pallavi yuko hospitalini akiwa na baba yake pamoja na askari ambaye alikuja kuandika ripoti juu ya tukio hilo. Pallavi alimtaja Govin kama mhusika, hivyo polisi wakamfuata na kumkamata. Huku Pallavi anaenda kutazama uso wake, anaona aibu hata kuonana na rafiki zake, lakini rafiki yake alimfariji katika kipindi kile kigumu. Kutokana na tukio lile, leseni zote za urubani zikazuiliwa na hakutakiwa kujihusisha na swala lolote lile linalohusiana na mambo ya urubani, maana jicho lake moja halikumpatia ushirikiano angani, hivyo leseni na ndoto zake zote zilikomea pale. Govin kafikishwa mahakamani, lakini anakana kabisa taarifa zote ambazo Pallavi amezitoa, huku akidai kuwa hajawahi kuwa na uadui naye hata siku moja, licha ya Pallavi kuwa mkali sana kwake. Licha ya maelezo yote yale aliyoyatoa Pallavi, lakini bado kesi yake ilihairishwa, maana hapakuwa na ushahidi wa kutosha juu ya Govin. Pallavi akajifunza kuendelea na mambo yake na akaikubali ile hali, lakini baba yake hakutaka kabisa kukubali, hivyo akaita mwanasheria mpya kwa lengo la kuchunguza kwa undani juu ya tatizo hilo. Lakini baada ya Pallavi kuonyesha tu kovu lake, yule mwanasheria akaondoka pasi na msemo wowote ule. Baadaye Pallavi anakutana na rafiki yake na anamtoa nje kufurahia walau hata awe sawa, maana alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Baada ya pale, Pallavi anasafiri kwenda Mumbai. Akiwa kwenye ndege, kuna mtoto alikuwa akilia sana, hivyo mama yake akaomba akakae upande wa dirishani. Hivyo Pallavi akabadili siti kwa kuwa hakutaka vurugu yoyote ile. Kwenye ndege anakutana na Vishal. Huyu ni kiongozi chuoni, lakini pia alitamani kufahamu mambo mengi sana kuhusu maisha ya Pallavi. Pallavi akaona amuonyeshe jinsi alivyoharibika, inawezekana labda akimuonyesha vile atamkatia tamaa ya kumfuatilia, lakini kwa Vishal ilikuwa ni tofauti sana na akampatia mawasiliano yake.
Pallavi akamuuliza kama anaweza mfanya hata kuwa mhudumu wa ndege tu, lakini kama hawezi kufanya hivyo basi hatoweza kukubali mawasiliano yake. Vishali aliumizwa sana na majibu yale. Baadaye Vishali akiwa na mahojiano na wanahabari aliongea mambo mengi sana kumhusu Pallavi na kisha akampigia simu Pallavi kumwelezea kuwa yuko tayari kumsaidia. Baba hakuwa na imani kabisa na habari hiyo, lakini alimsihi tu akajaribu kufanya hivyo kwa sababu ni miongoni mwa ndoto zake. Siku inayofuata Pallavi kawasili kazini kwake na kwa mara ya kwanza anakutana na Govin. Govin akaomba msamaha kwa Pallavi, lakini Pallavi hakumjibu na kuishia kummwagia maji tu. Kwa kile kitendo, Govin akaandika ripoti juu ya Pallavi akiomba aachishwe kazi kutokana na utovu wake wa nidhamu. Govin akajikuta anaingia katika 18 za baba wa Pallavi, alimwadhibu kwa kumharibia binti yake maisha yake na kuondoa kabisa ndoto zake. Huko kwa Pallavi sasa, wakiwa angani, rubani mkuu anapata shida, hivyo anatolewa nje ili mradi aende akatibiwe. Lakini cha ajabu ni kwamba ndege haiwezi kuendeshwa na rubani mmoja, hivyo Karan akamwomba Pallavi amsaidie, na bila hiana Pallavi akakaa kwenye kiti na kufunga mkanda tayari kabisa kwa mwendo. Alijiona tayari ndoto zake zinaenda kutimia pale. Control room wanapata habari kuwa captain kapata changamoto na Pallavi anamwakilisha. Basi walichanganyikiwa sana, maana waliamini Pallavi muda wote anaweza kaiangusha ndege hiyo. Anaingia Vishal na kutoa maelezo kwa Pallavi huku akimweka wazi kwamba kama tatizo lolote lile likitokea basi lawama zote zitakuwa juu yake na ajiandae kubeba lawama hizo. Lakini kama akifanya vizuri basi ajiandae kuwa shujaa. Lakini Pallavi anafanikiwa kuitua ndege salama salimini huku hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye aliumia au kupata majeraha. Upande wa baba huku anapata amri kutoka mahakamani kuwa Govin atafungwa, na Govin hakutaka kabisa kuvumilia juu ya adhabu ya maisha yote gerezani. Hivyo akaamua tu kwenda zake barabarani kujiendeshea bodaboda. Mwisho wa siku akajikuta anapata ajali na kufariki dunia. Baada ya kutua ndege, Pallavi anatoka upande wa rubani kurudi upande wake wa kawaida. Anashangaa kukuta watu wote wakiwa wanamtazama yeye, huku akijiuliza kitu gani alichokosea. Lakini kwa furaha na bashasha kila mmoja akawa anampongeza kwa ushujaa wake alioufanya au kuuonyesha. Mzigo unakomea hapo. So tumejifunza mengi juu ya mapenzi kupitia mzigo huu. So never skip up, subscribe, comment, share, like for more. It is Danny Movie Recap. Till next time. Ciao.